Tukija kwenye afua ya pili ni afua ya kutoa elimu ya afya ya uzazi na makuzi kwa vijana, ambako inatekelezwa na mdau anaitwa Yes Tanzania, anafanya katika ngazi ya shule pamoja na ngazi ya jamii. Lakini tukija katika afua ya tatu ya kuimarisha mifumo, kuimarisha uchumi wa mtoto wa kike na familia yake, inatekelezwa na mdau anaitwa Rusudeo, ambao kupitia mdau huyu tumeweza kuwajengea uwezo vikundi vya vijana na watu wazima vya kukopa na kuweka. Ukija kwenye afua ya nne ni kuweza kupambana na kuepukana na zile mila kandamizi ambazo zinatokea katika jamii yetu kwa kushirikiana hivi na viongozi wa dini na wa kimila kuweza kupambana katika kutoa hii elimu ili mwisho wa siku tuweze kuepukana na hizi mimba na ndoa katika umri mdogo, ambaye anatekeleza mdau anaitwa Yes Tanzania. Lakini ukija katika afua ya tano ya kuimarisha mifumo ya ulinzi na usalama kwa mwanamke na mtoto, anatekeleza mdau anaitwa People's Development Forum PDF, ambaye yeye ameweza kusaidia kuuisha na kuunda hizi kamati za ulinzi na usalama katika ngazi ya vijiji na kata katika maeneo yote ya mradi ambao unatekelezwa. Lakini pia kumekuwepo na mabaraza ya watoto katika ngazi ya shule ambapo imekuwa ni chachu pia ya kuwajengea uwezo na kuwa na ujasiri wa kuweza kuripoti hivi vitendo vya ukatili.
Lakini taasisi ya tatu ni sisi sasa serikali, kwa maana mifumo ambayo tumejiwekea ya kujiongoza. Sasa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako wenzetu wa Jeshi la Polisi ambao tumewapa dhamana kubwa ya kuzungumzia na kushughulika na kero mbalimbali zinazohusu ukatili wa kijinsia, ikiwepo masuala ya malezi na makuzi kwa watoto hao ambao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia. Lakini wako wenzetu wa professional and professionalism, watu wa ustawi wa jamii ambao wao wanaongozwa na sheria, sheria ya ustawi wa jamii, sheria ya mtoto, sheria namba 3 au namba 9 kama sijakosea ya mwaka 2003. Wao pia wanaongozwa na ile sheria ya mtoto ambayo inasema you start where the child is. Yaani watu wa ustawi wa jamii sheria yao inawataka kuanza na haki ya mtoto mahala popote wanapokuwa. Kwa hiyo hawa waratibu hawakukosea kuyachukua ya makundi yote. Sasa hivi natoka kuongea na watu pale NFRA. Moja ya jambo ambalo wamelizungumza wananchi wale, liko swala kwenye halmashauri zetu, kwenye wilaya zetu, mapagala, nyumba zilizojengwa hazijakamilika. Watu wanne walioulizwa maswali wote wametaka mapagala yale aidha yakamilishwe ziwe nyumba au yawekewe, yazibwe madirishani na milangoni, kwa sababu watoto wengi wanafanyiwa ukatili kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo wale jamaa wamesema hivyo. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, nafikiri tunaye wenyeviti wa halmashauri, ili pia mlichukue hiyo ajenda yenu kwenye mabaraza yenu kwamba kuna hili jambo kwa kweli linaleta sintofahamu mitaani na watoto wetu wanafanyiwa vitu vya namna.